Naitwa Joas Dioniz. Leo nafundisha namna ya kutumia Microsoft Word ambayo inatumika kwa ajili ya kuandikia maandishi kama vile barua, hata kumbukumbu za notes. Sasa ili kuipata application yetu ya Microsoft Word, tunakwenda kwenye start button ambayo inapatikana mkono wa kushoto pembeni kabisa kwa chini. Una left click katika mouse yako, then itatokea box yako ambayo ita contain hizo application ambazo zipo kwenye kompyuta yako. Utaangalia application inayoitwa Microsoft Office Word, itategemea umeweka 2000 na ngapi. Mimi kwenye kompyuta yangu ipo 2007. Hapa nimeshaipata application kwangu, lakini wewe unaweza usipate, iko hapa. Utakuja kwenye sehemu imeandikwa all program iko kwa chini, then utaiclick. Kisha iclick utatafuta sehemu iliyoandikwa Microsoft Office au folder iliyoandikwa Microsoft Office, then uta left click, zitakuja application zote za Microsoft Office ambazo ziko installed kwenye kompyuta yako. Utaangalia application inaitwa Microsoft Word, then uta left click. Ikishafunguka application yako itakuwa ina muonekano kama hivi. Sehemu hii nyeupe unayoiona ni text area ambayo inatumika kwa ajili ya kuandikia, lakini kuna sehemu ambayo iko kwa juu kabisa ambayo inaitwa title bar. Hii huwa inabeba jina la faili ambayo utaipa, lakini pia kuna bar ambayo inafuata baada ya title bar ambayo hii huitwa menu bar, ambayo inakuwa ina option kama vile home, insert, page layout, references, mail, review and view. Lakini kwa chini kuna bar ambayo inaitwa format bar ambayo imecontain font, paragraph na style. Ukishuka kwa chini kabisa utaona kuna bar ambayo inaitwa status bar. Hii bar huonyesha activity zote zinazoendelea unapokuwa una type kwenye text area yako, zitaonekana hapa. Kwa mfano, idadi ya maneno utakayokuwa umeyatype yataonekana hapa. Pia idadi ya peji ambazo utakuwa umezitumia zitaonekana